Many thanks for joining us on the broadcast this Tuesday night, the 18th day of February 2020. Our sign language interpreter is Damien Evans. Tonight, a mother is mourning after her only child, a boda boda rider, was shot dead by an administration police officer. Daniel Mburu's only mistake was that he rushed a child who was saved from drowning to the Mama Lucy Kibaki Hospital, got his way past the gate, parked his motorbike inside the hospital compound, and took the child to the emergency room. KTN's Rita Tinina reports on the incident that saw Daniel save a life but ended up losing his own.
Sasa mtoto wangu ameniacha, sikuiba, alikuwa naiba. Mtoto wangu hajai kusaidia mtu na ameniacha.
The pain of a mother, a single mother who has lost her only son. 24-year-old Daniel Mburu Wangari, aka Daddies, who was shot by police. Daniel, a boda boda rider, had rushed Agnes Waheti and her daughter to Mama Lucy Hospital after the child was saved from drowning in Korogocho River. At the Mama Lucy Hospital gate, Daniel was denied entry in his boda boda, but he would not leave Agnes and her daughter outside the gate. To save the child's life, he forced his way in and took the child to the emergency room.
Madaktari wakaanza kutengeneza, tukiwa hapo wakaambiwa watoke nje.
Upon getting out, his motorbike had been confiscated by security guards.
Kujibishana na huyu soja, wakaanza kurushana maneno hapo kidogo, ndio askari akaingililia. Askari kuingilia ndani, jamaa akaanza sasa kutoroka. In the process ya kutoka kwa gate, kuna wale wa kufungua gate, wale wa kufungua gate wakamshika.
Kwenda kukimbia akashikiwa pale kwa gate na the soldiers. Huyo polisi akakoka bunduki kututisha turudi nyuma.
Baada ya kukoki hiyo bunduki, hao masoja sasa wamekuja, watu wamefika wanne, wamempepa juu juu, wakakuja wakapita huko kwa gate hivi pole pole, kumeingia kwa mlango,
akamlazimisha kuingia. Alipoingia mimi nilikuwa hapo nje, nikasikia tu loud bangs.
Baada ya kumwachilia na risasi, askari akatoka akachukua kofia yake na akaenda.
What followed? Through a demonstration, residents sought answers and the arrest of the police officer involved. Police were called in to handle the demonstrators, and they did so the Kenyan police way. Pregnant women, children, and those who had come to seek medical attention were ordered out of the hospital compound.
Tutoke nje! Tutoke nje! Kembo, saidia tear gas. Nipatie tear gas. Tutoke nje, msikae huko ndani, tutoke nje.
Kama amekosea wangemshika.
Wangemshika na washike pikipiki yake tusiangia kwa polisi.
But Daniel was not arrested. He was killed. His only mistake, he rushed a child to the Mama Lucy Hospital and parked his motorbike inside the hospital's compound. The Independent Policing Oversight Authority says it has launched rapid response investigations into the incident. But will justice be served?
Lakini mimi ningetaka haki itendeke na haki itendeke na isikuwe ati ya mnyonge ndio itatendeka, kwa sababu mimi nimewauliza vizuri sana. Huko ndani kuna madaktari wameingia na magari wao, nguvu yao ilikuwa pikipiki, walete mgonjwa wao juu hawezi kupata pesa ya kukombolea taxi.
A policeman's rage, or was it? A policeman who would not let the law take its own course. That is, if Daniel had broken the law.
Mimi nikiwa kama mama yake, labda tuniambia Mungu tu ni asante. Ndiye alinipa, ndiye amemrudia.
An incident that has left 41-year-old Sarah Wangari in emotional pain, without a son, her only child. Rita Tinina, KTN News.
Daniel's family hopes for justice.